God. Kuna ka ukweli kidogo hapa. Unajua kuna kitu Fred amesema, but there are some Senior Daves fans who are connected with the Gaidi. Very true. Very, very correct and very, very true. Let me tell you that. It's correct and it's very, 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 very true. Yeah. That's very true. It's very, very, very true. Why do I say this? Unaona wale wana complain, wale wana complain too much ati mbona na pushi maneno ya Fred kupata gari, kwani hiyo 30,000 itatosha gari? That's the first suspect ambayo wana communicate with Charles and Bravo and Mavingumu and officer and this fake DCI. Mambo ya Fred kupewa gift, it was 7 months ago. Tulianza kuongea hiyo maneno 7 months ago. 7 months ago. Kwani kusaidia Fred lazima watu wavurutane? Hatuwezi vurutana kwa sababu kama hutaki kumsaidia achana naye. If you can't support him, leave. Wale walikuwa wanatoa 1 bob wakati Dave alikuwa akulamu. Toa 10 bob, 1 bob, 3 bob, sijui 70 bob, sijui 10 bob. Hao ndio wako kimoja na gaidi na wana communicate na gaidi. I'm very sure. Because huwezi niambia umependa senior alafu unamtumia 1 bob. Umependa senior na unamtumia 10 bob. Hao ni magaidi. Ni hao, ni wale wale wanasemanga Dave is acting. Ni hao hao. Hiyo group umecreate ya WhatsApp. Hapo magaidi wako hapo ndani. Ndio maana mimi nilitoka huko. Siku nataka namba yangu ipatikane kirahisi rahisi hivyo. Manake wangechukua namba yangu wangenifuata hadi mahali niko. So hiyo group imecreate hapo. Hiyo group iko na magaidi ndani. Ai, ai. Hiyo group iko na magaidi ndani. I can even advise Fred to delete, to vacate that group, to leave that group. Mimi nilijua kitambo, Fred ni sasa najua kuna gaidi kwa Senior Daves fans. Kuna fans wana communicate na gaidi. Wako wengi. Wako wengi. Wako wengi. Hapa kuna uongo. Kama kucontribute for Fred can make you hate me, hate me. Ati kwa sababu nimesema Fred acontributiwe, sasa wengine wanaweza kurusa maneno. Eh? Ati umeanza kurusa maneno. Mimi na mimi unajua mimi mtu akifanya makosa naambia amefanya. Hata Dave afanye makosa sahi, nitamwambia hapo Dave amefanya makosa. Fred akifanya makosa namwambia amefanya. Mimi siwezi funika mtu. Mimi sifunikangi, si mimi nijua vizuri. Alafu mimi sina roho mbaya by the way. Unajua? Let me jump that story. Lakini be very careful.
Be very, very, very careful and don't trust anybody. Yeah. Don't trust anybody. Don't trust anyone because trusting people imeleta shida mingi sana kwa studio yako. Mambo ya kukaribisha watu kwa studio yako, huyu bibi ya OCS huyo atakuletea shida kubaya sana, shida ambayo wewe hautatoka kwa hiyo shida. Achana huyo mama aende zake. Acha huyu mama, manake huyu mama tayari ni maiti. Huyu mama ni maiti kwa sasa hivi naongea na wewe. Fred, I want to tell you something. Uko kazi, unafanya kazi. These people sio wajinga. Wanaweza kuwa wamenyamaza hivyo. Hebu kumbuka kwa nini hawajakufukuza kazi. Na wenye walikuwa too much kwa kufukuza kazi wewe. Hebu jiuliza mbona hawajakufukuza kazi? Sai, don't be open with those people. Kaa gangari. They can use all means to kill you. Kama ile siku wale wanakupiga pale usiku, walijua aje number plate gari yako, gari ambayo ulikuwa unaendesha, walijua aje? These people, they will frustrate you or they will assassinate you hapo hapo kazini. So kaa gangari. Ukiona mtu anakupea kazi masaa mingi, ataka kutoke mapema, jiulize, toka wewe, toka uende. Mimi hizi tactics ya kuua watu nimejua zote. Tactics wa serikali wanauanga watu. I know them all. Huwezi nifundisha. Anaweza kupea kazi mingi. Hata anaweza kupea kazi siku ambayo unaenda kanisa na kupea kazi. Hiyo akona nia mbaya na wewe. So kaa gangari mahali unafanya kazi, and I know no weapon formed against you. Utawapita zote. Dave, kuwa makini sana. Huyu msichana mmemweka kwa kamera na sikuwa nataka aweke kwa kamera. Nasikia umesema angeweka kwa kamera mungemsaidia aje? That's none of my business. Huyu msichana mmesema hadi mahali anatoka Meru. Atatrakiwa na atapatikana unless amechange number. Full stop.